Ya wafalme wote. Roho bora ilikuwa ndani yake. Ukisoma fungu hili kwa lugha ya Kiingereza anasema then this Daniel, na lile neno then lililowekwa linamweka kuwa tofauti, a special person, mtu ambaye hafanani na wengine. Hata ukitazama uso wa Danieli inaonekana ulikuwa haufanani na wengine. Yeye alikuwa na utofauti. Kwa hiyo anasema because an excellent spirit, roho bora ilikuwa ndani yake, kilichosababisha apandishwe juu ya maliwali wote na maakida wote, sio kwa sababu tu alikuwa ni mtu wa maombi. Nimesema maombi sio muhimu hapo, ni muhimu sana na yanatufaa. Alikuwa na roho bora na mfalme akaazimu kumweka juu. Roho ya ubora ilikuwa ndani yake. Sasa viongozi wangu mnaonisikiliza, na ninyi waimbaji na watu wengine, kuna wakati tunapaswa kujua mambo yafuatayo. Kwa mfano, unaposoma kitabu cha Danieli na ukafurahia njozi ya Danieli, aliona wanyama wengine walikuwa na vichwa saba na wengine walikuwa namna. Kabla hujaona alama ya mnyama, kabla hujaona jinsi alivyotesa watakatifu kwa nyakati mbili na wakati na nusu wakati, unamwangalia mtumwa huyu aliyekuwa mlala hoi, aliyepandishwa mpaka kuimiliki Babeli, unapata vitu fulani vya kiuongozi. Kinachompandisha anasema ni kwa sababu roho ya ubora. Nilikuwa nafuatilia fungu hili kwa lugha mbalimbali. Wengine waandishi wanaoleta maana nzuri wanasema roho ya kupenda vitu bora. Ninyi viongozi mnanisikiliza? Ilikuwa ndani yake, akapandishwa cheo. Wapandishwa vyeo huwa sio watu wa hivi hivi, ni wenye roho ya ubora. Ukiwa na roho ya ubora utafaa popote. Jina la Bwana litukuzwe. Kila unapoenda utashangaa bora. Kwenye kambi la wakimbizi, wakimbizi wakiwa wametoka Burundi wamekwenda pale maeneo fulani, walifika wote, lugha haipandi, ila alikuwemo mtu mmoja mjanja mjanja, sio kwamba ana lugha sana, ila angalau alipokuwa mtaani alikuwa na uwezo wa kusema how are you, come. Hana madharau. Mwingine akisikia neno la Kiingereza anasema wanatutishia usomi, kumbe linaweza likakuokoa siku moja. Sasa huyu jamaa lilimuokoa. Kwa hiyo mzungu alipokuja hapo akakosa mtu wa kumsaidia kutafsiri na kumwelekeza njia. Kila anayeongea naye anatabasamu tu na yeye wanatabasamiana. Anatabasamu na yeye wanatabasamiana. Akakutana na mmoja sasa ambaye Kiingereza hajui, ule kuunganisha nyakati, wakati uliopo, ujao, hajui mambo ya tensi, ila kimo cha ujanja ujanja. Yes, mnafahamu vile vya ujanja eh? Kama cha walevi. Walevi wanajua Kiingereza. Unakuta anazunguka hivi anasema evening. Kimo, lakini sasa ukimwambia kipangilie sasa ulete sentensi hawezi. Sasa yule jamaa akafika tu pale kwa mzungu akawa jasiri, akamwambia hey, good evening. Akatabasamu kidogo. Yule mzungu akasema kumbe hapa kuna mtu ambaye angalau kinaeleweka. Wakazungumza zungumza, haelewi vizuri lakini anamueleza. Sasa you come. Akalala kwake. Kesho yake akampiga hela za Kitanzania, wakati huo zilikuwa ni shilingi 10,000. 10,000 mwaka 2000 ilikuwa ni hela nyingi mno, haikuwa ya kawaida. Wale wengine ambao sio bora walikula mchicha, yeye alipiga nyama. Roho ya ubora. Sasa ukiwa bora Haijalishi hata watu wakikutenga, utainuka tu. Sikiliza nikwambie, wewe pambana tu upate ubora. Alafu watu wakupige pige chini, si mnajua fitina eh? Kwa mfano kama unaimba vizuri, alafu mic iko moja, alafu na mke wa mwalimu anaimba, ila yeye hakufikii, unafikiri nani anapewa mic? Mwalimu wa kwaya mwenyewe, mke wake anaimba hapo. Alafu sasa wewe, kwa hiyo mwalimu wa kwaya lazima apewe, na mwalimu wa kwaya kama humpi maiki mkeo, viwango vinakuwa havitoshi. Mpe hivyo hivyo. Sasa si ni mkeo na wewe ni mwalimu, wenye wivu wafundishe sasa tuone. Nilimpenda sana, nimependa Dr. Nzungu anapohubiri hapa anawaambia hapa ni kwetu, hapa ni kwetu. Nikaunganisha maneno yake na maneno ya hayati Rais Magufuli, alisema nikimchagua waziri alafu nikaenda kwao nikakuta hamna kituo cha afya, nikirudi Ikulu ni kupiga, kwa sababu kichwa chake ni nini? Wewe kwa nini kwenu kule unakotokea hapaeleweki? Piga chini. Kwa hiyo mke wa mwalimu akiwa na maiki, msione wivu, ni ujinga wenu. Ninyi ndio hamjafunguka humu, kwamba ungekuwa wewe ungefanyaje sasa? Na maiki ni moja. Hata mimi lazima nianzie kwa mke wangu, halafu wengine watafuata baadaye. Kwa hiyo ikitokea kwa bahati mbaya anayepewaga maiki ni mke wa mwalimu, wewe endelea kuimba. Huyu mwalimu anaweza akastafu, unapata wewe, au akafa. Siku ile ya msiba unafikiri nani anaimbisha? Si ni wewe sasa, maana ulikuwa ni wa pili, unapambana kwa ubora. Sasa shida yenu, mtu akikuponda wewe unaachana na vya ubora, mwisho unapauka. Mimi siku hizi mtu akiniponda mimi naenda naongeza viwango, hata sibishani naye. Yaani tukikukuta huko unabishana na watu unapoteza muda wako. Nenda pembeni, wakati wanakuponda wewe hufai, sijui ni nini. Jamaa mmoja walikuwa wanamponda pale mtaani kwangu. Alikuwa kanisani anajitahidi hapo, anajituma, na alikuwa ni kanisa fulani ka kijijini. Yeye peke yake ndiye alikuwa na baisikeli yenye breki. Wengine ni zile ambazo ikienda fya anashika kwa mguu, sema safi. Za breki hazina. Na hata huwezi kuweka breki kwa sababu hata eneo la kuwekea breki lilishakufa. Ile line ya breki haipo. Sasa jamaa siku moja akaja ananiambia kwamba mimi naviacha, wameniambia kwamba mimi ni wahovyo sana, ninajihusisha na mambo ya madawa, ni Freemason. Na unajua washiriki baisikeli ina nikamwambia sikiliza, nenda ukanunue pikipiki. Bwana asifiwe. Wakati wao wanazungumzia namna ulivyo Freemason, wewe ongeza pikipiki, alafu utawapa lifti. Na uangalie yule ambaye umesikia ndiye mwenye mdomo, mpe lifti uone kama hapana. Asipopanda siku akiumwa, mke wake ana mimba kubwa, halafu mnaenda hospitali usiku anataka kujifungua, lazima aje kuomba msaada kwa Freemason. Sasa kwa hiyo nikamwambia hivyo na akafanya. Sasa hivi naona anaendelea vizuri. Kwa hiyo roho ya ubora haipambani na watu, inapambana kuongezeka. Huyo Danieli alipewa kuwa juu kwa sababu roho ya ubora ilikuwa ndani yake. Sio kweli kwamba Danieli alikuwa wa kiroho kuliko watu wote watumwa walioenda kule. Walikuwepo watu wengi wengi sana waliotoka Israeli kwenda kule, makuhani na nini na nini, lakini roho ya ubora sasa. Hivi mnajua kwamba kiroho na ubora ni vitu ambavyo vinashabahiana sana. Kwa hiyo roho ya ubora. Ngoja niende mbele kidogo ili niweze kuwaeleza mengine machache. Kwa sikiliza, ukiwa bora usiwe na wasiwasi. Hata mmeo akikuacha kama ni bora utapata mwingine. Bwana asifiwe. Tena afadhali uachwe ukiwa bora.
Kwa sababu ukiachwa ukiwa sio bora, utaishia tu kuwa malaya, maana hauna ubora wote. Nani anakuoa sasa? Nywele zenyewe hutani na umeachwa. Lakini ukiachwa ukiwa bora, wanakukimbilia sana. Mimi huwa naangalia, kuna mengine najifunza ya kawaida. Kuna hawa jamaa wasanii wao kidunia wanapiga wana mambo ya ovyo ovyo. Lakini unaweza kukuta ameachwa leo, kesho amepata mwingine. Sasa huyu wa kwetu sasa huku mlala hoi akiachwa, mtaomba mpaka na kila Jumatano ombi lipo, hapati bwana. Shida yake ni nini? Hata katika yale ya kanisa tu hana ubora. Wale wana ubora kwa mambo yao ya kule kule, lakini wanajitahidi. Kwa hiyo mtu bora hang'ang'ani, anang'ang'aniwa. Sikiliza, dunia inawatafuta watu bora. Shida ni kwa sababu ni wachache, na hata wakiwepo wao wanawahi kufa, ndio bahati mbaya. Ila kinachofurahisha, hata wakifa, vifo vyao vinafanya makubwa kuliko hata wengine walio hai. Mchungaji, unataka kusema nini? Huyo Danieli alikuwa hivyo kwa sababu roho ya ubora ilikuwa ndani yako. Kinachonifurahisha ni kwamba alikuwa namna hiyo. Kuna watu ambao ukisoma habari zao unajengwa kuliko kuwasikiliza hata baadhi ya watu. Biblia inasema Danieli alikuwa na roho bora ndani yake. Biblia inasema roho iliyo bora ilikuwa ndani ya Danieli. Swali ninalowauliza ninyi viongozi, je, mnajua maana ya ubora? Je, mnalifahamu hili neno na mna harufu hiyo? Ninyi waumini wa kanisa hili, hiyo harufu ya ubora mnayo? Mtu akikunusa hivi akakanusa atasikia harufu ya ubora au ni harufu za tabu? Nilikutana na mtu mmoja hivi akaniambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia kuna baadhi ya watu hawaumwi, ila shida yao toka mawazoni mwao wanaamini wao ni wagonjwa humu. Kwa hiyo akitaka kunyanyuka ameshajihadhari kuumia mgongo hata kabla haujauma. Anakuwa na tahadhari mapema. Roho ya ubora ilikuwa ndani yake. Ukisikiliza hotuba nyingi siku hizi katika makanisa zinakosa ubora. Unakuta mhubiri wa siku hiyo mwenyewe yani amechoka mpaka na waliokuja kanisani unaanza kuwahurumia kwamba kwa kweli wamepotezewa muda. Mhubiri anasimama tu hapo, kwanza anaonyesha sasa jamani, wamenikurupua tu, nilikuwa sijajiandaa, lakini kwa rehema za Bwana tutaenda hivyo hivyo. Sasa rehema za Bwana zipi? Hana ubora, hata sura haina ubora. Wakati nikiwa mdogo hivi, ulikuwa huwezi kwenda mimbarani hivi hivi. Ili uende mimbarani lazima uwe na katai kazuri, unafunga angalau. Kama hauna tai angalau umevaa ile ambayo haistahili kuvaa tai na kiatu. Sasa nikaenda kwenye kanisa moja nikamkuta mhubiri amevaa ndara, halafu imefungwa kamba, anakazana haleluya. Roho bora ya wapi hiyo ya ndara? Roho bora. Na kipindi hicho kulikuwa hata na tutai twa kanisa ili kuwanidhamisha wale wasionunua tai. Ukipangwa kuhubiri alafu nakuja wanakuuliza tai iko wapi? Ah, unajua kwa bahati mbaya sina. Na shemasi, mletee ile moja ya blue. Inaenda naendana na hii ya kwake. Basi anafunga, na mwingine hata kufunga tai hajui. Yaani yupo tu, yaani tai yenyewe inamsumbua masaa 4. Basi anafungiwa pale, anakwenda pale sasa, Bwana asifiwe na tai safi angalau. Sasa roho bora. Tuna mahubiri ya kawaida siku hizi, Makanisani kwa sababu roho ya ubora inakufa. Na mimi nataka viongozi ninyi tunaposhirikiana mfufue roho ya ubora. Bwana asifiwe. Unapompa mtu mimbara akisimama aonyeshe ubora. Ibada siyo majaribio, sio sehemu ya kujaribia watu ambao hawaelewi vizuri. Na ngoja niwaambie, kwa mujibu wa taratibu za kikanisa, ilitakiwa hata hubiri lenyewe ulilete kwa mchungaji alikague mapema. Sasa roho ya ubora. Lakini sasa unakuta mahubiri yenyewe ndio hivyo, mwingine anakwenda pale badala ya kuhubiri anahubiri majungu. Mke wake aling'oana meno jana na mwingine, basi akisimama pale mimbarani anasema heshima kwa wake za wakuu wa huduma, ndio kichwa cha somo. Sasa mbona kama kinaendana na mambo fulani. Halafu anapohubiri mkono anakuwa anaonyesha, anaelekeza kule alipo yule mke aliyeng'oa jino. Bwana anasema wapiganaji hawawezi kurithi uzima wa milele. Sasa hili somo hili mbona kama limeandaliwa kwa majungu? Kwaya labda ilifanya vibaya ikawa imekuwa na utovu wa nidhamu. Mhubiri anajipinda, anaandaa somo linalohusu kwaya, wakati waliohudhuria ibadani wengine hata vya kuimba havimo, wanaondoka kama walivyokuja. Roho ya ubora kwenye mahubiri inakufa, kwa sababu hata maandalizi yenyewe ya kuandaa siku hizi hatuna. Kuna hizi sabato zinaitwa sabato za vijana. Mtanisamehe, mimi sinaga maneno mazuri sana. Nasema tu yale ambayo najua ndiyo unayopaswa kuyafahamu. Sasa kwenye sabato za vijana hizi unaweza ukakuta baba, jamani leo ni sabato ya vijana. Sasa nikamwona kijana mmoja amepiga pensi ya adventure, ndiye mhubiri, halafu shati amekunja huku pale huku. Washikaji poa. Ndio sabato ya vijana hiyo. Sasa unajua mambo ya vijana, mzuka unapanda washiriki, wakasema unapanda mwanangu. Sasa hii ndio ubora gani huu sasa? Kwamba mimbarani lazima kuwe hata na taratibu za kuingia na namna ya kufanya. Kwa hiyo roho bora. Unajua Biblia hapa inawauliza ninyi, wewe mshiriki wa kanisa hili la siku za mwisho, unayo hiyo roho ya ubora? Inaniuliza hata mimi. Kwanza kabisa nawatia moyo kwamba tafuteni kwa bidii. Narudia hii kauli na napoizungumza nataka mnisikilize sasa. Tafuteni kwa bidii kuwa na ubora, na hayo mengine mtazidishiwa. Mwisho wa kunukuu. Yaani ukishakuwa na ubora, mimi nashangaaga siku hizi, yani unakuta mtu anasema mimi nimekosa mchumba. Hakuna mtu bora anayekosa mchumba. Anakosaje kwa mfano? Kukosa mchumba asilimia kubwa ni dalili za wewe kutokuwa bora. Pambana uwe bora uone jinsi ambavyo mambo yatakavyokunyokea. Utafanikiwa mno kama utakuwa bora. Sasa mtu nguo yenyewe aliyovaa ameazima gauni la mama yake. Sasa mama yake unajua ana miaka 62. Yeye ndiye ameazima lile gauni lake analo linacheza mbele na nyuma. Halafu anasema jamani, mchumba sijapata. Kwenda huko na kichwa chako hicho hicho ubebe huko huko. Unahangaika mno. Roho bora. Ukishakuwa bora wanakuja wenyewe. Bwana asifiwe. Vijana ambao walikuwa wanatafuta wachumba wakati fulani, mmoja alikuja kwangu, alitoa story. Wewe ni wape hii story? Jamaa mmoja anatoa story. Na hii story ilivuma sana kwenye mitandao. Kijana mmoja anakwenda kwa mchungaji, anamwambia mchungaji, naomba uniombee, nataka kuoa, naomba uniombee, niombee kabisa na nataka kuoa. Mchungaji anamwambia okay, kabla sijakuombea naomba nikuulize maswali matatu manne hivi. Una kazi?
Hapana, sina kazi yoyote, naendelea. Labda una biashara ambayo inakuingizia hela labda kila wakati. Biashara sina, lakini nataka kuoa, naomba uniombee. Una labda umeajiriwa na serikali, mwisho wa mwezi unapata fedha. Mwisho wa mwezi sipati fedha, lakini nataka kuoa, naomba uniombee sana. Labda unajishughulisha na kilimo cha bustani namna fulani, labda ambazo kwa wakati fulani unapata. Hapana, lakini nataka kuoa, nataka kuoa. Basi mchungaji akasema alright, nitakuombea. Fumba macho. Basi akafumba akasema, Baba yangu na Mungu wa mbinguni, waepushe wasichana wako na kijana huyu mpumbavu, wasije wakapata matatizo. Sasa kama ni wewe unaombewa, utaendelea kufumba macho? Lakini lile ndio ombi aliloona linamstahili kijana huyu. Ngoja niwaambie, mafungu mengine huwa tunasoma kwa kukariri. Kwa mfano, neno Edeni, neno lile mnalosoma kwenye Biblia linasema Edeni, maana yake ni mahali anapoishi Mungu. Ndiyo maana ya neno Edeni. Kwa hiyo Mungu alipomuumba Adamu, Hawa alimkuta tayari yuko Edeni, yuko mikononi mwa Mungu, na tayari Mungu alikuwa ameshampa maelekezo. La kwanza, bustani ile ailime na kufanya nini? Kwa hiyo Adamu alitakiwa kuwa na kipato. Kwanza alitakiwa kuwa mikononi mwa Mungu, maana ni Edeni, mahali anapoishi Mungu. Lakini alitakiwa kuwa na kipato, ailime na kuitunza. Alitakiwa kuwa na uwezo wa kutunza, halafu na mambo mengine. Sasa baada ya kuwa amempa maelekezo yote hayo ya ubora, ndipo fungu linakuja, Mungu akasema si vema mtu huyu. Sasa hamjuagi, mnakimbilia pale, na wachungaji wanapofungisha ndoa wanakimbilia kwenye si vema, lakini kabla ya si vema kuna nini? Kuna ubora kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akasema si vema mtu huyu aishi peke yake. Mtu gani? Aliyoko mikononi mwa nani? Mwa Mungu, aliyoko Edeni, mahala anapoishi Mungu. Mtu gani? Mwenye uwezo wa kuilima bustani na kuitunza, mwenye uwezo wa kujibu maswali yote atakayoulizwa. Huyo ndiye ambaye hafai kuishi peke yake. Lakini ukikuta mwanaume ambaye hana kazi, hayuko mikononi mwa Mungu, ni mpagani pagani tu, kusali halisali, lipolipo tu, mbele na nyuma halijui, lenyewe linajua tu Simba na Yanga na CCM nani atakuwa rais miaka 5 ijayo, halina chochote cha kimaendeleo. Hilo ni mwanaume la namna hiyo. Biblia, kwa mujibu wa Biblia, ni afadhali liishi peke yake. Halo? Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo roho ya ubora. Sasa wengine wanakimbilia tu kama ni wewe. Hey. Ngoja nione hapa nimalize fundisho hili. Bado. Kwa hiyo Biblia hapa inazungumzia kitu hicho. Sikilizeni. Maneno haya nimewaambia hapa leo kwamba ukiwa bora